Leo na mke wako Jane, wakaaji wa Naivasha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Ngogoyo, mbunge kutoka Kajiado North Constituency. Sisi ni majirani kule mbele ya Mai Mahiu, na Mheshimiwa Jane ni rafiki yangu sana. Kwanza niwashukuru kwa kutuchagulia mama mzuri. Jane network yake inakuanga iko sawa. Naona mwaki igwa nyumite Kajiado ni muka viwango ashe mutigakorwo na wasiwasi. Ni mwi hare Professor Saitoti akoragwo. Bas sasa Ngogoyo ndiye amekalia hiyo kiti. Na cai washa macukari wetagwo atia? Bas niyo ĩno ĩ haha rĩu. Mimi sitakuwa na mengi. Reverend, pongezi, na kama vile His Excellency amesema, we'll be willing to partner with you kama utatuhitaji. Tutakuachia zawadi, lakini ukituita kujenga kanisa pia tutakuja. Kanisa la Redeemed ni kanisa tunaheshimu. Mimi niko na makanisa za Redeemed kule kwangu, kama mnakumbuka Bishop Segel anatoka pale, mimi ninakaa pale Ongata Rongai. Sitakuwa na mengi, mambo mawili tu. Sisi tunaheshimu kanisa. Bishop, if you instruct us tufanye kitu, sisi tutakusikia. Kuna wale hawasikiangi kanisa. Kuna wale wanasema kanisa haiwezi kuwakosoa. Sisi ukituambia chochote tutakusikiza. Na vile nimeona leo umetuambia tuendelee kusikiza ground. Asante sana Bishop. Tutasikiza ground. Na ground inasema William Ruto hawezi kuwa rais tena. Hivyo ndio ground inasema. Si ground inasema hivyo? Ground inasema William Ruto ananyanyasa watu. Ground inasema hivyo? Nani alitoa Gachagua kwa kiti? Nani anafinyilia Wakenya? Si hivyo ndio ground inasema? Sasa 2027 kupitia njia ya kikatiba tutapeleka William Ruto nyumbani. Hapo tuko pamoja? Sitazidisha hapo.